Kwa niaba ya mkurugenzi wa NMB Ruth Zaipuna, niko hapa mbele yake kuweza kutambulisha kwamba NMB imeiahidi serikali ya Tanzania kwamba itapanda miti milioni 1 kwa ndani ya mwaka mmoja, na kwa kufikia hiyo iliweza kutambua halmashauri 186 kwamba at least kila halmashauri basi iweze kupata shule moja ambayo itaweza kupanda miti 1000. Na baada ya mchakato mkubwa kupitia TAMISEMI, shule ya sekondari Kilwa iliweza kuchaguliwa kuwa miongoni mwa shule mojawapo ya kuweza kupanda miche 1000, ambayo miche hii italetwa na TFS, mtaona pia na wenyewe wataongea kwa ufadhili wa NMB. Kwa hiyo zoezi letu kubwa iliyoko hapa ni kuweza kufungulia tuweze kupanda hiyo miche 1000. Lakini pia upandaji namba moja, utunzaji namba nyingine. Kutakuwa kuna shindano la jinsi gani ya kuweza kuitunza hiyo miche, na itakapokuja kukaguliwa itakaguliwa baada ya miezi 7, itakaguliwa pia baada ya miezi 9 mpaka kufikia mwaka mmoja. Kama utakuwa, naombeni sana wanafunzi pamoja na walimu muweze kuitunza miche hii.
Hii tumefanikiwa kuipa miti 1000 tu ambayo ndio inatakiwa leo. Tunazindua leo zoezi la kupanda, na tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba miti hiyo inatunzwa na itastawi. Na milioni 50 ambayo wameahidi NMB tunahakiki tutachukua sisi. Kwa hiyo niwaahidi kwa niaba ya mhifadhi mkuu wilaya kwamba tutahakikisha kwamba miche hizi hazitakufa hata mmoja. Tutakuwa karibu nanyi kuhakikisha kwamba yanamwagiliwa na yanastawi.
Sisi kama halmashauri tumepangiwa lengo kitaifa kwamba kila mwaka ni lazima tuhakikishe kwamba tunapanda miti na miti ile huwa inafanyiwa ukaguzi. Kwa hiyo mimi binafsi na kwa niaba ya mkurugenzi nichukue nafasi hii kuwashukuru NMB kwamba katika lile lengo ambalo sisi tunatakiwa tulitimize, wao wametusaidia sana kwa kuweza kupanda leo hii.
Umesema kwamba benki NMB yenyewe imetafakari, imeona ni vema iweze kupanda miti zaidi ya milioni 1 kwa nchi nzima, na katika wilaya yetu ya Kilwa mna mpango wa kupanda miti 1000 kwa kutumia taasisi za shule. Kwa kweli, kati ya taasisi ambazo zinaona jambo jema la kufanya hasa kwenye dunia sasa hivi ni pamoja na NMB. Tuwapigie makofi NMB. Ndugu walimu na ndugu wanafunzi, nasema haya kwa sababu dunia yetu inazidi kuharibika kutokana na matumizi mabaya ya misitu na ardhi zetu. Misitu inatoweka, na misitu hii au miti hii, nyinyi wasomi mnajua, ina mahusiano ya karibu na maisha ya binadamu. Kweli si kweli? Hii miti tutayopanda leo inatoa hewa gani? Binadamu wanavuta hewa gani? Kiumbe chochote hai kinavuta hewa gani? Tujipigie makofi kwa kupanda oksijeni. Manake tunakwenda kupanda oksijeni. Kweli si kweli? Jamani, kweli si kweli? Lakini kuna watu wanakata oksijeni, wanatupenda watupendi. Tunapopanda miti sisi kama watoto, kama vijana, kama wasomi, tunatengeneza our better life in our future time. Kweli si kweli? Tunatengeneza maisha yaliyokuwa bora katika maisha yajayo ambayo sisi wenyewe tutakuwa watumiaji wa miti.
Jina naitwa naye Mohamed Mketo, natokea shule ya msingi Ukombozi. Leo nashukuru kwa kushiriki kupanda miti katika shule hii, na tumepanda miti kwa sababu ina faida kubwa, inatupatia hewa ya oksijeni.
Majina naitwa Abdulmajid Ali. Leo nimepanda miti. Nashukuru sana kushiriki kupanda miti kwa sababu miti ina faida sana kwa viumbe hai. Pia miti inatupatia oksijeni na inatupatia hewa safi tunayovuta binadamu. Ukimwona mtu yoyote anakata miti, mkataze, mwambie unatuua. Miti ni faida kwa viumbe hai.
Jina naitwa Shira Juma Mbambo. Nimefurahi sana leo kushiriki katika upandaji wa miti kwa sababu miti ina faida kubwa. Inatupatia oksijeni na miti inatusaidia pia kupata kivuli na hewa nzuri.
My name is Faith Peter Shija. I am from Peck Primary School. We are here for Planting different plants here, and we are proud of this. This one is a great activities because if we don't plant trees, and the trees will not keep us. So we are ready to fight against those who are cutting down trees and destroying the environment. Saying thank you to all organizations who were participating in this activity of planting trees, especially NMB Bank. We are proud of it.
Kwa majina naitwa Rwada Maajabu. Nashukuru leo kwa kupanda mti kwa sababu miti inatupatia oxygen na hewa zingine na tunabadilishana hewa tuseme. Miti inaweza kupatia sisi oxygen na nayo tunaipa hewa nyingine. Na mtu anakata mti mwambie anatu.
Tupande miti kwa ajili ya mazingira yetu.